Taarifa ya ujenzi wa vyumba vya madarasa viwili na matundu 6 ya vyoo vya wanafunzi kwa ufadhili wa EP4R kwa mwaka wa fedha 2019-2020 kwa kutumia force account Nachingwea High School. Mheshimiwa Naibu Waziri OR TAMISEMI, shule ya sekondari Nachingwea iliingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 46,600,000 za ujenzi wa madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo vya wanafunzi kwa mchanganuo ufuatao. Shughuli za ujenzi zilifanywa na mradi wa EP4R. Aina ilikuwa madarasa mawili, kilichotengwa ni milioni 40 kwa kila darasa milioni 20. Alafu kulikuwa na matundu 6 ya vyoo ambapo matundu hayo 6 zilitengwa milioni 6. Kwa hiyo jumla milioni 46. Hali ya mradi. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, mradi huu ulifadhiliwa na EP4R, umekamilika kwa 100% na tayari tumeshapata kibali, tumeanza kutumia kama unavyoona.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mara baada ya taarifa hii pamoja na yale ambayo yamesemwa, unajua unayo fursa pia kukagua mradi huu pamoja na maelekezo yako, lakini kwa namna ya kipekee taarifa imesema tunayo changamoto ya maabara, lakini tunaomba tutumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwamba ameshaona kwamba tuna changamoto hiyo, na wilaya yetu halmashauri imeshapokea milioni 180 mpaka sasa kwa ajili ya kuanza kukamilisha maabara. Hapa tutakamilisha maabara moja, shilingi milioni 30 tayari zimeshaingia kwenye akaunti. Inatakiwa walau mpaka Juni tu tumeshamaliza utekelezaji wa jambo hilo. Kwa tunaendelea kutoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais na muendelee kututizama. Wajibu wetu sisi ni kupokea fedha hizi na kuzisimamia pamoja na maelekezo ambayo mnayatoa kama wizara. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana kwa ukaguzi pamoja na maelekezo.
Kwanza nimeshayakagua haya majengo na nimeridhishwa na ujenzi wa haya majengo mawili, yamejengwa vizuri. Kwa hiyo msimamo wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu nchi nzima, hususani ya elimu. Tunataka kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanaochaguliwa kwenda sekondari na wale wanaosoma shule za misingi wanakaa kwenye miundombinu bora kabisa. Na wiki iliyopita tumetoa mwongozo nchi nzima kuhakikisha kila halmashauri moja zinatenga fedha kwenye zile halmashauri ambazo mapato yake ni zaidi ni chini ya bilioni 1.5, wanapaswa watenge bajeti ya kujenga madarasa 20 kila mwaka. Kwenye zile halmashauri zenye mapato kuanzia bilioni 1.5 mpaka bilioni 5 katikati hapo, wanatakiwa wajenge madarasa 40 yatengwe kwenye bajeti, own source, fedha ya ndani. Na zile halmashauri ambazo mapato yake ni zaidi ya bilioni 5, hususan majiji, manispaa zile ambazo zina wingi mkubwa wa madarasa, wao wanapaswa kujenga madarasa 80 kila mwaka kwa kutumia fedha za ndani. Sasa hapa tumeona EP4R, nimeona mmetekeleza vizuri kabisa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napita, kama kungekuwa na mtu ameleta mzaa mkuu wa shule, mimi ningeondoka na wewe hapa hapo, wala sinaga mjadala na hilo. Si mnaelewa jamani? Maana hatuna muda wa kujadiliana, fedha serikali imetoa na watu hawatekelezi. Kwa hiyo lakini kwa hapa nimeona mmefanya vizuri. Kama wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake fanyeje? Mpeni. Kwa hiyo nikupongeze vile vile Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi na dasi wako, mwenyekiti wa halmashauri, mmefanya kazi nzuri na tumeiona kwa mfano.